Hassan Nasor Machezo Kapama amecheza ndivyo sivyo. Anwari Jabir Super Tan amegeuka, bado anao safari, amechezewa tena foul kwa mara nyingine. Mwamuzi anatembea nayo, ilikuwa nyepesi mno, ni buti tu la kawaida litumika. Hassan Mwaterema ni kama walikuwa hawaendi. Super super counter attack, akichezewa ndivyo sivyo. Hapa ndiko ambako ilianza shughuli. Hassan Nasor aliunasa, akaanzisha jaribio ambalo mwisho wa siku liligeuka kuwa azimio la ushindi kwa Kagera Sugar.
Angalia namna ambavyo wachezaji wa Dodoma Jiji walivyosambaratika na kutokuwa na concentration kwenye ukabaji. Mpira ambao unavushwa, Abubakari Mfaume Ngalema anataka kucheza kwa kisigino, ngoma inamkatalia, mpira unapita unakuwa ni rahisi sana kwake Mwaterema. Mlinda mlango anatokea, hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukamdhibiti. Hamis Diego Chiza,
Isa Abushehe, Isa, Isa! Mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club wamevurugwa, wamepata moto, vibe imegeuka kuwa balaa. Angalia jaribio lilikoanzia, ni mpira ambao umepigwa mrefu sana ukazimwa ngoma ndani na Saif Abdallah Karie, perfect combination, kachambua kaingia kwenye eneo la hatari na mwisho wa siku mbali. Dodoma Jiji Football Club hatimaye wamerudi tena, na ni Tanga Messi, Tanga Finest, Isa Abushehe. Je, hii ndo hali halisi ya hapa Dodoma. Ali Chiza fanya setup aliko Mwaterema Hassan, control tower, man down, man down. Kagera wanarudi tena. Hassan Mwaterema, kama lipo jambo Dodoma Football Club wamemfanya binafsi, wayaongee wayajenge. Kikumbusha Isa Abushehe alifunga hapo akiwa amesimama, angalau Mwaterema amerudisha jambo kwenye line. Good setup ya Hamis Chiza.
angalia namna ambavyo aliweka pembeni. Hakukuwa na umakini mzuri kati ya George Amani wao na Justin Omar Bilali, hivyo Mwaterema akapita katikati yao, wao wakiwa wamezubaa wasijue nini la kufanya, akaenda naye kumchambua mlinda lango